Bwana, haya yatakuwa ni maneno ya furaha, lakini pia maneno ya kustajabisha kwa mashabiki wa Simba, vipenzi vya soka vya hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakisapoti timu yao. Nadhani wengi mnakumbuka katika usajili wa dirisha dogo ambalo lilifungwa Januari mwaka huu, alihusishwa sana Moses Phiri kutua Msimbazi, lakini pia Clatous Chama naye ilionekana ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa wa kumshawishi Moses Phiri aweze kutua pale Msimbazi, lakini mpaka usajili unafungwa hatukuweza kuona chochote licha ya zile tetesi tu kwamba Moses Phiri mara atakuwa hivi mara hivi kuja Simba. Kwa hiyo ndio hivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kuna kitu ambacho amekifunguka yeye mwenyewe kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, na hii ni surprise kwa wanasimba wengi sana. Nikukumbushe, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo na lengo tu ni kupata taarifa zetu, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sasa naambiwa kupitia mitandao yake ya kijamii Moses Phiri amesema jezi za Simba huwa anapatiwa na Clatous Chota Chama kama zawadi. Anasema bwana, mimi jezi za Simba huwa ananipatia Chama kama zawadi. Anasema baada ya kusambaa kwa picha zake akiwa kavaa jezi ya Simba, hatimaye mshambuliaji wa Zanaco FC ya Zambia Moses Phiri amejitokeza na kusema kuwa anayempaga jezi hizo ni rafiki yake mchezaji wa Simba Clatous Chama na humpa kama zawadi. Anasema kama maneno yamekuwa mengi juu ya jezi za timu ya Simba Sport Club ambazo huwa naonekana nazo katika picha mbalimbali, ila ukweli ni kwamba jezi zote za Simba ambazo mmekuwa mkiziona nimezivaa ni kutoka kwa rafiki wangu Clatous Chama ambaye hunipa kama zawadi. Hii inakuwa mara ya pili kwa mchezaji huyo kuvaa jezi za Simba na watu wanahisi huenda ameshasajiliwa na Simba, ila yeye mwenyewe hajaweka wazi juu ya hilo. Lakini pia tunakumbuka kwamba Moses Phiri, kuna habari ambazo pia kwenye kipindi cha usajili wa dirisha dogo zilieleza kwamba tayari washamalizana naye, ila kwa sababu bado yani ni mkataba wa awali, kwa hiyo atamalizia mkataba wake kule. Kwa hiyo baada ya mkataba wake kumalizika kule Zanaco, usajili wa dirisha kubwa, basi atakuwa mchezaji huru kuichezea Simba Sport Club. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo zipo. Sishangae bwana Moses Phiri kuvaa jezi za Simba. Mbona tunaona wachezaji wengi kina Rally Bwalya wanavaa jezi za Manchester City, za Chelsea. Ni vitu vya kawaida. Jezi ni jezi tu kama nguo, lakini labda kuna jambo bwana. Haya, sawa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi kufikia hapo niseme tu sina la ziada. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.